Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi cha wachezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club ambacho kitakwenda kuondoka nchini Tanzania kuelekea katika nchi ya Botswana kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa pili wa mzunguko ya hatua makundi ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Jwaneng Galaxy, ambapo kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi kinatarajiwa kuondoka nchini Tanzania siku ya Ijumaa, ambapo siku hii itakuwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 12 mwaka 2023, na Simba Sports Club wanatarajia kwenda kucheza mchezo wao wa pili wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa kundi B siku ya Jumamosi, yani tarehe 2 ya mwezi Disemba mwaka 2023, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 10 jioni kwa saa za ukanda wa Afrika Mashariki na nchini Tanzania, ambapo ikumbukwe klabu ya soka ya Simba kwa sasa wapo chini ya kocha mpya Abdelhack Benchikha. Kwa hiyo kikosi hiki kitaondoka na huu utakuwa ni mchezo wa kwanza kwa kocha Abdelhack Benchikha akikiongoza kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kabla kwenda kukifahamu kikosi cha Simba Sports Club ambacho kinasafiri kuelekea katika nchi ya Botswana, wewe kama ni mdau wa Simba Sports Club unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kufanya vizuri katika mchezo wake dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Jwaneng Galaxy? Hebu bonyeza like katika video yetu, alafu tuambie kwa upande wako wewe unaifuatilia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani, kwa sababu historia inaonyesha Simba na Jwaneng Galaxy wamekutana mara mbili, Simba akishinda mara moja, Jwaneng Galaxy akishinda mara moja. Mchezo ambao tunashuhudia ilichezwa mwaka 2021 2022, ambapo Simba mara baada ya kufungwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa walidondokea kombe la shirikisho, huku Jwaneng Galaxy wakiingia hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunashuhudia Simba Sports Club wanakwenda kukutana tena na Jwaneng Galaxy ambao kwa sasa wana confidence mara baada ya kuwafunga Wydad Casablanca katika mchezo wao wa kwanza walioucheza pale katika nchi ya Morocco, huku Simba wakitoka kutoa sare dhidi ya asecmimosas. Kwa hiyo Simba wanakwenda kuanza kuzichanga karata zao wakiwa ugenini dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Jwaneng Galaxy. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Jwaneng Galaxy, hiki ndicho kikosi ambacho kinatarajiwa kuondoka nchini Tanzania hapo siku ya kesho Ijumaa kuelekea katika nchi ya Botswana. Kama ilivyo ada, tunashuhudia kikosi hiki kitaongozwa na benchi la ufundi ambalo kwa sasa ni kocha mkuu Abdelhack Benchikha, raia wa Algeria, ambapo kocha huyu atasaidiana na msaidizi wake ambaye ni Faridi sambamba na Suleiman Matola, bila kusahau Dan Kadena, kocha wa magolikipa, naye pia atakuwa miongoni mwa msafara huu ambao Simba watakwenda kuondoka nao. Kwa upande wa wachezaji ambao Simba watakwenda kuondoka nao basi ni magolikipa watatu, yani Ayubu Lakred, Ali Salim na Hussein Abel. Kwa upande wa mabeki, Simba Sports Club wataondoka na Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Israeli Mwenda, Hussein Kaz, Kennedy Juma, Che Malone Fondoh, David Kameta Duchu, Henoki Inonga Baka Varane. Lakini katika eneo la midfielders, klabu ya soka ya Simba wataondoka na Fabrice Luamba Ngoma, Sadio Kanouté, Mzamiru Yasin Selemba, Saido Ntibazonkiza, Will Esomba Onana, Clatous Chota Chama, Abdalla Khamis na Luizi Jose Miquissone. Lakini katika eneo la washambuliaji, Simba Sports Club wanaondoka na Jean Othos Baleke, Moses Phiri, Dennis Kibu, Joe Rafael Boko na Shabani Idi Chilunda. Hicho ndicho kikosi cha Simba ambacho kinatarajiwa kuondoka nchini Tanzania kikielekea katika nchi ya Botswana, ambapo tunashuhudia wachezaji ambao Simba wameweza kuacha nchini Tanzania kwa sababu ya kuwa na majeraha ni golikipa Aishi Manula, lakini kwa upande wa mchezaji Aubin Kramo yuko kwa Ivory Coast bado akiendelea kuuguza majeraha yake, lakini mchezaji kama Jimson Mwanuke, Nasoro Kapama, Mohamed Musa, wachezaji hao wameweza kuachwa nchini Tanzania kwa sababu ya viwango vyao kuto kuwa bora kumkosha kocha Abdelhack Benchikha. Hiko ndicho kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambacho tumeweza kukutangazia kinachoondoka na ile orodha ya wachezaji ambao wanasalia nchini Tanzania.
Share video hii katika magrupu ya WhatsApp, Facebook huko kwa wana Simba na wana michezo kindakindaki nchini Tanzania. Tunakusi kama hujasubscribe, subscribe channel yetu. Hii ni Top 5 Media. Mimi ni Junior JR. Asante, bye bye.